Sasa tunashangaa kituo kinaendaje Mahoma, watu 20,000 wakosa huduma za kiafya. Hapa unajenga uwanja wa mpira mkubwa tu, serikali inajenga. Hapa kuna uwanja wa ndege, kuna mitaa mitatu, Nzuguni A, Nzuguni C na Nzuguni B. Hatuna hata zahanati. Huko wanakopeleka Mahoma kuna zahanati, na zahanati ile inaonekana hata watu wa kuhudumia ni wachache. Umetumia vigezo gani?
Sisi kwa kweli tumehangaika, watoto wetu tumepoteza sana kwa ajili ya kukimbia Makole. Leo unambeba mtoto nimpeleke Makole ni mbali, unafika njiani mtoto anakufa. Sasa sisi tunataka serikali itufikirie sisi, tujue kwamba na sisi tupate ingawa neema. Mimi nitaweza nikakosa, lakini wajukuu zangu, watoto wangu wapate neema.
Sasa hivi tumeletewa hapa na makontena, halafu tunasema hivi haya makontena yanahamishiwa na ni Mahoma. Tunataka tuambie kwamba kwa haya makaratena yalikuja kupelekwa Mahoma au yaletwa hapa na Nzuguni A. Hili mimi tunataka kwamba kwa haya yasiondoke.
Na hiki kituo kijengwe tu Nzuguni, kwa sababu si walikaa viongozi wote walikaa, ODC ilikaa ikaamua kila kitu ikaamua, ndio maana makontena yakaletwa kushushwa hapa. Na kama rais anatusikia kilio chetu, sisi ni wanawake, kama tulivyo tu tuliwa ndoo kichwani, tumetoa ndoo ya maji kichwani, na leo tunataka atusaidie.
Hiki kituo kinataka kihamishwe hapa. Kinapotaka kupelekwa kuna wakazi 4,000. Sasa ukilinganisha 15,000 ambao wako Nzuguni A, ukasogea mtaa wa jirani kabisa ambao una 19,000, sasa unapeleka kwa 4,000. Hivi sasa utaweza kuwahudumia watu 4,000, uwaache hao watu karibu 30,000, 40,000 wakiwa wanaangamia. Kwa hiyo tunaiomba serikali iliingilie jambo hili, na tunaamini serikali yetu ni sikivu.
Taratibu zote zilifuatwa, eneo likapimwa, TANROADS wakaja kukagua, TBA wakafika hapa, namba ya kiwanja 761 Kitalu AJ, ukubwa wa eneo square mita 47,978 kwenye ramani ilipo. Kwa hiyo WDC ilibariki na shughuli zote zikaendelea, taratibu zote zikafuatwa, lakini mwisho wa siku shughuli zikawa ziendelee, na sisi au mimi kama mwenyekiti wa mtaa husika ambapo mradi upo nilikuwa nafuatilia kwa karibu sana. Ilibidi nimuulize mkandarasi, vipi, mbona shughuli haziendelei? Akaniambia, mwenyekiti, nimepewa taarifa kwamba mradi huu utakuwa uhamishwe. Unapelekwa wapi? Akasema kwa taasisi nasikia anapelekwa Mahoma. Mahomanyika ni moja ya mtaa ambao upo kwenye kata ya Nzuguni. Lakini kwa bahati nzuri wenzetu wanataka kituo cha zahanati wanayo pale. Lakini Nzuguni A tangu uhuru eneo hili halina kituo cha afya wala zahanati.
Miradi hii inagharimu pesa nyingi sana na mradi huu unakuja mara moja. Kwa hiyo tukifanya kosa tukapeleka mradi wa mamilioni mahali ambapo hautakuwa na tija, hatuwatendei haki wananchi wa kawaida ambao ndio walipa kodi na wananchi maskini wa kawaida kabisa. Tuhakikishe miradi ambayo inafanyika na nipongeze serikali yetu, miradi mingi imekuwa inafanyika sasa, izingatie mahali ambapo italeta tija kwa wananchi. Nirudie tu tena kusema kwamba bado tuna imani kwamba serikali yetu italiangalia hili swala kwa jicho la tatu. Kuna watu tu wachache ambao nafikiri wana maslahi yao binafsi au sijui wanaangalia, mwingine anaweza akaamua lipelekwe Mahoma kwa sababu labda ni nyumbani kwao, lakini tuangalie maslahi ya watu wengi kwa faida ya watu wengi.